Mkono wa Bwana unatembea katika nyumba. Wengine wamepigwa na laana zinakimbia. Wengine walitamkiwa mabaya yanatoweka. Wengine walikamatiwa maisha yao, Yesu anafungua. Wengine wachawi hawalali wakiwinda maisha yako. Mashambulizi kila wakati. Watoto wetu wakianza kwenda shule wanaanza kugonjeka. Macho yanaleta shida, vichwa vinaanza kuuma. Hiyo laana inapigwa masaa haya. Hayo madhabahu yanapigwa masaa haya. Hizo nguvu za giza zinatoweka. Watoto wako walikuwa wanafaulu kwa masomo, angalia vile wamerudishwa nyuma. Nyota ya masomo inarudi saa hii, inarejeshwa saa hii, inarejeshwa saa hii. Power! Yote niliyo nayo, hey! Umenipendelea. Woo!
Umenipendelea.
Rasakata.
Nashukuru kwa chochote ulichonipea, ila
Rabadosia telabasika. Lopatokatabadiasia. Rabadozakataibada. Rabadadadada. Rasakatayaba. Rabababababababa. Inashuka kama radi. Inashuka kama radi. Inashuka kama radi. Inashuka kama radi. Mkono wa Bwana unatembea. Angalia, ugonjwa unakimbia. Maumivu yanakimbia. Tumbo zinafunguliwa. Yeah! Rasakata topakaizata rabadosikatayanda rabadazatahilarisha rakatapadodasikata raziata. Walionitamkia maneno mabaya, Bwana anaiangusha. Waliosema sitafaulu, waliosema sina destiny, walionitumia laana, waliofunga biashara, walioiba mikono yako ndio wanatumia kufanya kazi, wanaotumia nyota yako, waliokupiga vita kazini, leo Bwana anashuka. Leo Bwana anashuka. Neema inashuka. Watu wanarejeshewa nyota, watu wanarejeshewa kibali. Mwezi huu tunaingia watano, rehema za Bwana zinashuka, power ya Bwana inaanguka juu yako in the name of Jesus. Rabadozakatayalabazaya. Sikia, sikia, sikia. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu wetu ni mkuu, yeye ndiye mwenye fadhili na rehema, yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sema ndio, Bwana wa mabwana. Huyu ndiye Bwana wa mabwana. You are Alpha and Omega. Ulikuweko, wewe ndiye uliye. I am that I am. I serve the Lord who calls himself I am that I am. Hakuna linalomshinda, hakuna linaloshindikana kwake. Aliyefufua Lazaro, that is my master. Aliyetoa Lazaro kaburini siku nne, that is my master. I am that I am. Yeah. Rasukataibadoshi Orabada zakatapa. Anastahili sifa, anastahili shukurani. Tunamshukuru Yehova Bwana Mungu wa kweli. Wewe pekee unastahili sifa na shukurani, wewe pekee. Hata kama sina chakula, I praise your name. Hata kama sijui nitakula nini baada ya hapa, I give you praise. Sikuabudu kwa sababu ya kile umenipa, na kuabudu kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mkuu. Ninakupa sifa na ibada, hata nikose chochote. I will live for you, I will worship you. My healer, my healer, My Redeemer, my Redeemer, I am that I am. Ooh. Ooh. Mungu ameshuka jameni. Kuni ukie. Mungu ako kwa nyumba. Ameshuka, yuko hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni yeye pekee ambaye ametutoa, ametuokoa na mitego. Kuna mtu uliwekewa mitego ya kizazi, hiyo mitego inaondolewa. Wamekupiga na mitego ya magonjwa, anakuondolea hiyo mitego katika jina la Yesu. Amekuwekea mitego ya kufutwa kazi, hiyo mitego Bwana anaitegua leo. Nasema damu ya Yesu iko mahali hapa, hiyo mitego inateguliwa. Ametuepusha na mishale, mishale irukao usiku, mishale uwele unayotembea mchana. Yeye ametusaidia, kwa maana ipo mitego mingi ambayo wanadamu wametutegea, lakini yeye ametuepusha. Wengine mulitegewa mitego ya kifo, Bwana amekuepushana nayo mitego ya kifo. Rabadosha kataibadoshia. Katika hiyo hali unaweza keti tu, ninaendelea, unaweza keti tu kwa kiti chako. Neema ya Bwana inatembea. I can feel the pressure. Leo tunamshukuru Mungu, yeye pekee ambaye anatuokoa na mitego. Akuokoe siku ya leo na mitego. Mitego kazini, Bwana akuokoe na hiyo mitego katika jina la Yesu. Mitego ya magonjwa, mitego ya magonjwa anainasua na iondoa. Watoto wanapoenda shule, mitego iondolewe. Mitego ya kukosa school fees, hiyo mitego ishambuliwe. Mitego ya kila aina, mitego ya wachawi wanaoficha kwa milango, wanaotupa kwa watoto, hiyo mishale iondolewe by fire. Yeye ni Mungu mponyaji. Aliwahi kuwaponya watu wenye ukoma, watu walioukoma waliokuwa 10 wakaenda zao, lakini mmoja tu ambaye alirudi kumwambia Bwana ni asante, wacha ibada hii iwe ni yangu ya kurudi kwa Bwana kumwambia thank you. Hakika hata kama wamenipiga bado niko hai. Ninataka kutangaza katika ibada hii, niwe katika mmoja ya wakoma walio 10. Bwana, nimerudi kusema asante. Hata kama sina jambo la kushukuru, I will come and say thank you. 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 Nani atainua mikono hapo aseme asante? Usiangalie mashida, usiangalie vita uliopigwa, usiangalie masengenyo waliokusengenya. Angalia ukuu wa Bwana ukamwambia asante. Bwana ni asante kwa neema, asante kwa neema ya uhai, asante kwa neema. Shikatalaba. Yeye ni Mungu mponyaji. Yeye ni Mungu mponyaji. Siku moja niliwaza jambo hili kwamba kama Mungu angeweka kifaa kama kamera hata usiku kwenye vitanda vyetu tunapolala, ili kwamba iweze kurekodi kila kitu ambacho kinatokea wakati.
Umelala bila kujielewa, ifikapo asubuhi aweze kutuonyesha kila kitu ambacho kinatokea wakati wa usiku. Ungeshuhudia vile wachawi wanavyopigwa na jeshi la Bwana. Wanataka kukuua, lakini jeshi la Bwana linakaa na wewe, linakulinda. Leo ninainua mikono namwambia Bwana asante. Jeshi la Bwana liko kwenye bedroom yako. Mungu hajawaruhusu wakufanye mabaya, hajaruhusu wakunyonge wakati umelala. Wangekuua lakini wameshindwa. Bwana, Bwana nitakupa nini? Bwana nitakupa nini? Oh, shialaba. Oh. Ungeshuhudia wachawi wanavyopigwa na jeshi la Bwana. Oh, labazokata. Jinsi Mungu anavyotupitishia kwenye mambo makubwa na kutuokoa na mitego ya kila namna. Mungu anakujali ili akuokoe na magonjwa. Anaokoa watu na taabu leo. Ametuokoa na mauti na mitego na maanjali. Ni vema kumshukuru. Ni vema kumshukuru Mungu wetu. Kama ujui kulikuwa na ajali ngapi adui zako walizipanga kwako, lakini Bwana amekushindia. Ni mambo mangapi walipanga? Wengine ni vile haujajua. Walipanga ajali mingi sana, lakini Bwana amekuepusha. Muinulie mikono, mwambie asante, asante, asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 3. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu nitakayemtumainia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya ribuyo. Kuna watu Mungu anabeba nafsi zao dakika hii, anaziingiza katika anga. Kuna watu nafsi zao zinainuliwa, zinaingizwa kwenye baraka. Kuna watu watabebwa dakika hii, wataanza kuona maono. Kuna watu watainuliwa katika mbingu la tatu, wataanza kuona neema isiyo ya kawaida. Ayayayaya. Nimekataa ibada za kawaida. Ibada ifunikwe na mbingu. Ninakataa ibada za kawaida. Mbingu ishuke mahali hapa. Mbingu ziwe mahali hapa. Mbingu zifunguke adhiriba. Hatutatawaliwa na wachawi, hatutatawaliwa na vifo, hatutatawaliwa na wabaya. Mbingu ziseme, mbingu zinene, mbingu zinene katika ibada. Kuna wamama wamengojea miaka, mbingu zinene. Kuna watu wamengojea kupona, mbingu zinene. Kuna watu waliharibiwa biashara zao, wacha mbingu ziseme, mbingu inene kwa ajili yao. Mbingu zinene, mbingu zinene. Anasa itune kwengai nukite nemutabia na Luka sionze ala mwakuyengo ningwenda bomane kwengai etune ngai ndakomana ngai ndaselewa ngai timundo. Mungu wetu ni ngao, ni ngao yetu, ngome yetu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Kuna mtu amepitia mateso, wacha Bwana akawe msaada upatikanao. Mungu kwetu ni msaada, Mungu kwetu ni kimbilio, ni msaada upatikanao wakati wa mateso. Unaweza kimbilia watu wakati wa mateso Fungia simu. Nataka niwaambie mchana wa leo, Mungu kwetu ni msaada upatikanao wakati wa mateso. Nataka watu wa Nairobi niwaambie huyu Mungu anapatikana wakati wa mateso. Usikimbie. Yeah! Wakati wa mateso, wakati wa mateso, kuna mtu ameteseka, kuna mtu alifanya kazi zake vizuri, wamemuinukia, yuko kazi. Mungu ananiambia ya kwamba yeye ni msaada upatikanao, ataonekana kwenye hilo teso, kwenye hilo jaribu. Wamekuwekelea, wamekuinukia, umejaribu, utafanya nini? Mungu ananiambia nitangaze ya kuwa wewe, yeye ni msaada upatikanao, ni msaada upatikanao. Nukwambia kuonekana niguo nunetana lakini ndanoneka. Embia nitangaze nukwambia kuonekana. Embia nitangaze na kanywa kanene nukwambia kwionania. Ngai ututhaitha nukwionania. Matukuna cia Ngai wenyu eva nimeomwana kwambia umunthi nukwambia kwionania. Nikwa mekuria Ngai eva. Where is your God? Wanaulizana Mungu wenu yuko wapi? Wanaulizana Mungu wenu yuko wapi? Ananiambia nitangaze, ataanza kujionyesha leo, ataanza kujionyesha. Wanakuangalia, wanaangalia shida unapitia, wanashangaa, where is your God? Where is your God? Kayo sumuthaitha eva. Woo! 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 Yeye ndiye ametusaidia. Yeye ndiye amekuwa gongo na fimbo yetu. Tupitapo katika uvuli wa mauti, utulinda. Huyu ndiye Mungu Yehova atendaye makuu. Yeye ni mfalme wa wafalme, anastahili shukurani. Hata sasa ametusaidia. Ona yuno tutethetie, hata sasa umetusaidia. Inua mikono, sema hata sasa umenisaidia. Inua mikono juu, sema hata sasa Bwana umenisaidia. Hata sasa Bwana. Mkumbushe tuongea, tumeishi kulalamika kila saa. Nyosha mikono juu, sema hata sasa umenisaidia. Kufika hapa ni muujiza. Kufika hapa ni muujiza. Hata sasa umenisaidia. Hata sasa umenisaidia. Jameni, huyu ndiye Mungu wa kweli. Huyu ndiye Mungu wa kweli ambaye tunaongea kumhusu. Ni Mungu ajifiche wakati wa shida. Ni Mungu ajifiche wakati wa mateso. Sio kwamba wewe ni wa dhamana sana, sio ya kwamba una faida kuliko wengine ndio maana uko hai. Hapana, ni neema na fadhili zake tu. Inua tu mikono, mwambie asante. Sijui kwa nini ni Mungu ananiambia tu tumwambie ni asante. Hey! Rikabodadoshialeba labaladoshi kalaba. Unaweza ukawaza korona ilikuwa ni nini? Kwa taarifa yako, korona ilikuwa ni tauni, na Biblia inasema ni Mungu tu ambaye anaweza akatuokoa na tauni hiyo. Ametuokoa. Wengi waliangamia wakati wa tauni. Kuna wakati ukimwi ilikuwa shida. Mungu ametuokoa, ametuhifadhi mpaka sasa tuko hai. Leo tunamwinulia mikono kumwambia thank you. Thank you. Mahala tukujua kusema asante, leo pokea shukrani zetu. Wakati mwingi tumelalamika, wakati mwingi umetuponya. Imagine kati ya wakoma 10, mmoja ndiye aliyerudi kusema shukrani.
Biblia inasema kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 23 verse 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala mwanadamu ajuti. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena atalitimiza. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Watu wamefika viwango vya kukata tamaa. Nataka niwajulishe neno la Bwana ya kwamba sio mwanadamu aseme uongo. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Hata kama halijatimia, ananiambia atatimiza, atalitimiza, atalitimiza kwa wakati wake, atatimiza.
Yes.
Watega mitego utega mitego kwa akili sana. Wanapotega mitego utega mitego kwa siri, kwamba wewe huwezi kujua. Kwa mfano, wanaitega mahali, iwe ni porini, iwe ni kwa njia, iwe ni kwa barabara, iwe ni kwa gate, iwe ni kwa paa juu. Hawaweki mitego hadharani, uficha mitego, lakini huweka vitu vingine unaweza kuta viko hadharani. Mahindi na mwangwa mwangwa tu hadharani, ili wale wanategewa, kama ni kuku unashika kuja akule na haweze kunaswa na aweze kushikwa hapo. Lakini wachawi, mitego waliokutegea ilifichwa, lakini Bwana ananiambia kuna mitego haujawahi ona, lakini alikuondolea, aliondoa na akaimaliza. Leo kaendelea kumshukuru na kumtukuza kwa yale amefanya. Wanatufichia mitego. Mke wangu aliwaambianga hapa siku tulianza kujenga nyumba, haijafika kwa dirisha, na tumerudi huku town, tuko huku. Kumbe wachawi wanasikia vibaya, na mimi ni mchungaji. Wameenda wakachukua intestines, wakaenda wakachimbia kwa sitting room, maana wataki area hiyo mtu ajenge nyumba kubwa kuliko kwao, bila hata kufanya maombi lolote. Umbo ameingia pale akabweka na akafukua akatoa. Mungu akatumie vitu hata kama havina akili kukusaidia kuanzia leo, kukutetea kazini. Mungu atumie vitu hata havina akili kukuondolea mitego ya wachawi.
Yes. Yes.
Umbwa haikujua ni mitego ya kwamba hiyo nyumba isiwahi endelea, lakini ikaenda ikafukua ikibweka na ikatoa. Wakachukua na wakanipigia simu wakasema waliweka uchawi. Nikasema vile imetolewa irudi kwao na uzao wao na ikawaangamize.
Yes.
Leo Bwana atatumia mbinu zake kukutoa kwa mitego, mitego walioficha Bwana ataitesua.
Amen. Yes.
Sio lazima uone. Tulalapo hatuna walinzi, hatuna security kama rais, lakini tuna malaika.
Ndio.
Security ndiyo malaika.
Amen.
Naomba uniangalie hapa, security ya Bwana ikawe ndio inakulinda. Sema yes.
Yes.
Praise the name of the living God. Ukisoma kitabu cha Ecclesiastes, ukitaka kitabu cha Mhubiri, maandiko yanasema hivi, chapter 9 verse 12. Maana mwanadamu naye ajui wakati wake kama samaki wanapokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano kama ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu unaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Hekima ni bora kuliko upumbavu. Kitabu cha Mhubiri.
Amen.
Umeamuka vizuri, umeenda kazi, ujui kuna mtu amewekwa kisirani akuondoe kazi. Bwana akakutetee kuanzia dakika hii. Mungu aliyenisaidia nikafika hapa, vita nyingi ambazo nimepita, Mungu vile amenisaidia kufika hapa, akusaidie na wewe kuanzia leo, akusaidie na wewe, hautaishia kwayo mateso.
Amen. Yes.
Bwana akusaidie.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu, mashimo na mitego huwapata wanadamu wote wanaokaa ndani ya nchi.
Kwa sababu tu unakaa duniani, maisha yako yanakumbana na vitu hivyo ambavyo tunaviongea vitatu. Shetani ana uwezo wa kukutegea kama vile samaki na ndege wananaswa kwenye mitego na ghafla bila kujua. Ndivyo mwanadamu hawezi kujua wakati mbaya na ujikuta tayari ameshanaswa kwenye mitego. Kuna kila aina nyingi ya mitego inayozingira, lakini Mungu wa kweli, kuna tofauti ya Mungu na Mungu wa kweli. Wapendwa, tumshukuru Bwana maana ametusaidia. Tumeshamfahamu Mungu wa kweli, tunamwabudu Mungu wa kweli anayenasua mitego hata bila sisi kujua.
Amen. Yes.
Mungu wa kweli aliyemsaidia Yusufu, huyu ndiye Mungu tunayemwinua leo.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Inua mikono, sema na kushukuru Mungu wa kweli.
Nakushukuru Mungu wa kweli.
Kwa sauti sema na kuabudu Mungu wa kweli.
Na kuabudu Mungu kwa kweli.
Miungu ni mingi, wako na Bible na wanaabudu Mungu, lakini Mungu wao halinyamaza. Na sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, hasinyamaze wakati unateseka, haonekane kwa maisha yako.
Yes. Aonekana Bwana.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen. Na ndio unakuta ya kwamba wengine unaishi duniani, na ndio unakuta kwamba lazima ujue ya kwamba sio rahisi, lakini Bwana atakusaidia. Mtu aseme amen.
Amen.
Unavyojiona uko salama, sio kwamba kila mtu yuko sawa. Kuna wengine tayari wanatembea na hawana miguu, hawana macho, lakini wewe umempa nini Mungu hata anakufanya ukawa salama namna hii? Amekupa afya njema, hakuna jambo lolote ila ni rehema zake. Inakupasa tu mshukuru Mungu kwa moyo wa kupenda. Tunamshukuru Mungu kwa maana hata sasa ametusaidia. Praise the name of the living God. Hata sasa amefanya nini?
Ametusaidia.
Hata sasa ametusaidia. Kama unasikia jinsi Mungu alivyotutetea sisi hata wa Kenya, wakati watu wa mataifa mengine wanaomcha Bwana wanafuata nyayo za mambo mengine, sisi tukamfuata Mungu na akatutetea. Nataka nikwambie kuna shida imekusonga, lakini nataka nikwambie usibanduke kwa Bwana, atakusaidia na hata wewe atakusaidia.
Amen.
Bwana atakusaidia.
Amen.
Usiende kwa waganga wa kienyeji, Bwana atakusaidia.
Amen.
Usiache kuomba, Bwana atakusaidia.
Amen.
Usiache kumtolea Bwana zaka, atakutetea, atakuonekania katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kuna ajenda kubwa sana chini ya magonjwa ambayo huwa yanakuja, lakini Mungu ananiambia ako na ajenda na kanisa lake na ataliokoa. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Siwasikii vizuri, sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Siwasikii vizuri, sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Hallelujah to Jesus. Inua mkono mmoja juu wa kiume, sema kila mlima ulioinuliwa kupigana na maisha yangu, milima ya magonjwa, milima ya mateso, kudharauliwa, kuonewa, kupigwa vita bure, kupigwa vita bure, laana zote zilizoinuka kama mlima, Mungu leo ukazishushe katika jina la Yesu.
Kila mlima ulioinuliwa pigana na maisha yangu, milima ya magonjwa, milima ya mateso, dharauliwa, kuonewa, pigwa vita bure, pigwa vita bure, laana zote zilizoibuka kama mlima, Mungu leo ukazishushe kwa jina la Yesu Kristo.
Leo nasikia nikiwa na ujasiri mkubwa. Tukiangalia mstari wa Zakaria 4 verse 7. Zakaria 4 mstari wa 7. Nasikia nikiwa na ujasiri, nikienda kumaliza niombee watu. Nilitaka kuhubiri lakini neema imenibeba, imenigeuza. Na ni heri tu kutenda kile Bwana anataka.
Ndio.
Mungu alikuwa amenizungumzia mambo. Nataka nishukuru Mungu kwa watu ambao wamekuwa wanyenyekevu na watiifu.
Mungu wangu akawabariki. Nimekuwa na shida hasa wakati ninaamka usiku wa manane kuomba. Mungu akaniuliza, mwanangu, mtaingia mpaka mwezi mwingine namna hiyo? Utaingia mwezi mwingine? Nikasikia ndani yangu niambie watu tufanye ibada ambazo si za kawaida. And I want to tell you, kutoka Tuesday watu wamekuwa wakiingia hapa. Tukamaliza siku ya Friday. Hii wiki tunaanza Tuesday. Tunakaribisha mwezi wa 5 kwa noti ya juu. Kesho ninahubiri kutoka, sio kesho, kutoka Tuesday mpaka Friday, every day. Na hizi ni revivals za fire. Lazima kile Bwana aliniambia mwaka huu wa 2026 kabla ya mwezi wa 6 nikipokee. Na nusu yake mwezi wa 5 lazima niwe nayo. Tusomee huo mstari haraka.
Zakaria 4:2.
4 mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema hivi. Nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli?
Twende pole pole. Nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli?
Utakuwa nchi tambarare.
Utakuwa nchi tambarare.
Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vingelengele.
Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ikikalie ama ikalie. Sema amen.
Amen.
Wakati tunanena kuhusu mlima, wiki ambayo imepita tumekuwa na mikutano ya kupigana na kile kinazuia tupige hatua za mbele. Na hii wiki tutapush mpaka kitokee. Wewe ambaye ulikuwa usiku hukupata nafasi, uko na nafasi kutoka Tuesday. Njoo hapa uone kile Bwana anafanya. Mlima ni chanzo cha nguvu za kiroho, na ndio maana hata Elijah alishusha moto kutoka mlimani. Musa alipewa amri 10 mlimani. Yesu mwenyewe alipanda kwenye mlima kuomba. Ibrahimu pia alipanda mlimani Moria kwenda kutoa sadaka. Wachawi wanajua siri hii, nao hupanda katika milima yao ili kuroga na kuharibu maisha ya watu. Lakini wiki hii tunaingia katika mlima, lazima tutapambana na kila mlima ulioinuliwa. Hautakaa kwenye matatizo tena. Nasema wiki hii, kama Ibrahimu alipanda kwenye mlima, hata sisi tutapanda kwenye mlima.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Guza mtu mwambie panda mlimani.
Panda mlimani.
Ambia mtu panda mlimani.
Panda mlimani.
Wamekuzoea maana umekaa chini kama wao. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakristo, ni wakati wa kupanda mlimani. Ni wakati wa kupanda mlimani.
Yes.
Ni kweli umetokea kazini umechoka, lakini panda mlimani.
Yes.
Pitia kanisani, sema kama mbaya mbaya. Yeah! Mambo yako yatabadilika.
Amen.
Mambo yabadilike just like that. Make things happen.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo nainukia kila milima inayofunika usionekane, inayofunika usiendelee, inayofunika using'ae. Mtu aseme power.
Power.
Na mahala pa juu palipokuwako mbele ya Yerusalemu palikuwa upande wa kuume wa mlima wa uharibifu, alipopajenga Suleiman mfalme wa Israeli kwa Ashitorethi chukizo. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah to Jesus.
Amen.
Nasema hallelujah to Jesus.
Amen.
Sikiza. Hii milima sio ya kawaida hii. Hallelujah.
Amen.
Nasema hallelujah.
Amen.
Sikiza. Afya za watu wengi zimeharibika. Ndoa zimevunjika, zingine zimeisha. Umasikini unatajwa kila mahali. Watu wanakufa vifo vyenye utata Kwa sababu wapo wachawi waliokwenda mlimani na kazi yao ni kusababisha mambo hayo. Leo tutafanya vita nao kwa jina la Yesu Kristo, na milima yote ya uharibifu lazima tutaifyeka. Sema naifyeka.
Naifyeka.
Kila mlima wa uharibifu katika maisha yako, inua mikono, sema na ufyeka.
Naufyeka.
Kila mlima wa uharibifu kwa biashara yako, mlima wa uharibifu kwa watoto, sema na ufyeka.
Nafyeka. Nafyeka. Nafyeka.
Mlima wa uharibifu kwenye destiny yako na ufyeka.
Mlima wa uharibifu. Nafyeka.
Leo ninainukia kila milima iliyo kinyume na kanisa la Bwana, hiyo milima ifyekwe.
Ifyekwe.
Milima ya kichawi, milima ya maadui, milima ya maadui tunaifyeka.
Fyeka.
Milima ya magonjwa, milima ya kutoendelea, unaanza vitu vinaishia njiani, hiyo milima tunaifyeka.
Fyeka. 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 Fyeka.
Ukianza kitu umalizie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Sehemu nyingine milima ya uharibifu inaitwa milima ya kulahani, na kuna baadhi ya watu wametupiwa kombora la laana kutoka milimani na wanateseka. Kombora inarusha, unaharibikiwa na kazi. Kombora imetupwa kwa ndoa, mambo yanaharibika. Kombora inarushwa kwa biashara, inaharibika. Hizo kombora zote ninazizima, zile zimerushwa kwa maisha yako, mahali ulikuwa una succeed na wamerusha kombora, na mimi narusha kombora ya Yesu. Hallelujah to Jesus. Hallelujah to Jesus. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Yaani ulikuwa unaendelea vizuri, una shine kwa vitu zako, unarushiwa kombora. Ambia mwenzako be careful. Makombora yanatupwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unaweza rushiwa kombora, unachanganyikiwa. Haujielewi. Unaanza kulaani watu, unaanza kuona shida. Kumbe ni kombora umesharushiwa. Wengine kombora za magonjwa zimetupwa. Waliona, walisema hautafurahia maisha yako. Hizo maroho zote nakamata sasa. Ninaziondoa sasa. Naziondoa sasa. Hizo laana naziondoa. Hizo kombora zote zinazimwa kwa damu ya Yesu. Mtu aseme amen. Inua mkono, sema yeyote anayetumia mlima wa uharibifu kunishambulia, aliyepaa juu anione vizuri, ndio anigonge sawasawa, ninamshusha hapo, na mimi badala yake ninapanda juu niwaone maadui zangu. Wacha nikutabirie leo, Mungu ananiambia atakupandisha kwenye mlima wake, utawaona vizuri wale wanakuwinda. Hawatakuwa juu, watakuwa chini. Maadui zako hawatakuwa juu yako, watakuwa chini. Utawaponda vichwa vyao, utawaponda kila mahala. Hawataweza kukusambazia magonjwa tena, hawatakuwa na sauti juu yako tena. Bwana anaenda kukuonekania. Mizimu ya ukoo haitakuwa juu, itakuwa chini kuanzia leo. Mungu akuinue zaidi ya madhabahu za kwenu, madhabahu za ukoo, maroho zinazowinda hatima yako. Hey! Amenipandisha juu. Sema amenipandisha juu. Hauwezi ukatawala ukiwa chini. Ukiwa chini utakaliwa. Sema amen. Utatawala ukiwa juu. Praise the name of the living God. Sema Mungu niinue. E Bwana uniinue, nisimame, nipande milima yote. E Bwana sema tena, Bwana nipandishe, nipandishe. Sasa vita umepigana ukiwa chini. Imagine mtu ako huko juu na unapigana na yeye akiwa juu, si atakuangamiza? Wakristo ni wakati wa kupaa juu katika mlima. Praise the name of the living God. Ukapande juu, ukapambane na wachawi. Wakipambana na wewe wakiwa juu na wewe uko chini, utaisha. Kanisa ikiwa chini haitaendelea. Kanisa ni wakati umefika tuende juu. Sema amen. Imagine wachawi wa area hii wawe ndio wako juu kuliko sisi, tutafanya nini? Si tutaisha? Eh? Hallelujah. Mchungaji mmoja aliniambia na nimecheka, ananitazamanga sana, hata akitazama hakuna shida. Ako na church kubwa sana kuliko hata yangu hapa pale Kitengela. Lakini aliniambia, mtu wa Mungu, Naomba nikuite kanisani kwangu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nataka ukuje uangushe watu wote hapo kanisani, wana mapepo sana. Nikamuuliza si uangushe wewe? Akaniambia siwezi, hiyo sitakubali. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia siku moja nilijifanya nafanya deliverance, maana naona mkifanya kwa TV. Nikasema pepo toka. Sasa hiyo anaombea mama moja mnono. Ananiambia pastor, wacha nikuambie ukweli, nilijikuta nje. Nikamuuliza hao. Mama alimwekelea hapa, akambeba mpaka akaenda kumweka nje ya kanisa. Akaniambia nataka wewe ukuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu si rahisi. Usione tukisema power na wewe ukuje uwekelee mkono, hiyo siku utanyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule anahubiriwa na Paulo na Jesus, natoka kwa jina la Yesu. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini wewe, nyinyi ni kina nani? Majamaa walichapwa, walitoka bila nguo. Si mnajua? Si mnasoma kwa Bible? Hallelujah to Jesus. Hii kitu si mchezo. Kuna mzee mmoja napenda sana, alikuwa anangojea nikiangusha watu chini, wakianguka tu ndio anakuja. Power! Kalikuwa kananyolewa upara kubwa kuliko yangu. Ukiona video zangu utacheka za Murang'a. Alikuwa anafurahi sana mapepo, watu wakianguka chini ndio anakuja sasa. Toka! Toka! Upafu. Hata anatusi. Siku moja alikamatwa, alipiga nduru. Hapa ndio unaitia pastor. Geukia mwenzako mwambie paa juu. Hallelujah. Hallelujah. Upewe nguvu kama za tai ukapae juu. Usiwe kama kuku. Pokea neema kama ya tai. Paa kama tai. Kuku anaweza jifanya anapaa lakini pa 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 chini. Si ni kweli? Pa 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 wapi? Lakini tai. Napaa kama tai. Simuimbe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunataka kupaa kiuchumi? Tunapaa kama tai. Sema amen. Mungu akusaidie siku ya leo. Mungu akurejeshe maisha. Sasa wewe uko Mkristo umeokoka, lakini hakuna tofauti.